Marekani kuna sheria ngumu, subiri nikuibie siri. Ukitembea kwa mguu unafungwa miaka 10 hapa Marekani. Hapa Marekani sio kama Afrika. Yaani Marekani ukitembea kwa mguu, ukionekana unatembea kwa mguu unafungwa miaka 10. Sasa Afrika unaweza ukatembea kwa mguu masaa 10, masaa 12, huko unatembea kwa mguu tu. Mimi najiuliza watu wa Afrika wachokagi? Hapa Marekani yani ukitembea kwa mguu dakika moja kutoka nyumbani kwako, kutoka nje, unakuwa ushachoka, na hivyo ukienda mtaani unafungwa kabisa. Sheria hapa ni ngumu sana hapa Marekani. Mtu asikudanganye. Ukiona mtu anatembea kwa mguu ujue huyo ameshatoroka na huyo ameachiwa kabisa, hana maisha tena hapa Marekani, hana nyumba, hana chochote. Hapa Marekani ukitoka ndani unaingia kwenye gari, unaenda kazini, unaingia kwenye gari au unatembelea ndege. Ndio sheria ya Marekani. Mimi nakwambia ni ukweli, mtu asikudanganye. Marekani hakuna kutembea kwa mguu. Ukionekana unatembea kwa mguu unafungwa. Watu wengi hivi wamefungwa hivi, na hao ambao mnawaona wanatembea kwa mguu hao ni homeless hapa Marekani, ni homeless, sio watu eti wana manyumba, hawana tena manyumba. Marekani hakuna kutembea kwa mguu, unatembelea gari, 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 gari. Ukichoka unatembelea ndege, ndege, ndege. Kwa hiyo ukija Marekani utegemee kutembelea hivyo vitu. Ukiona mtu anatembea kwa mguu sehemu za ajabu ajabu, sehemu za mbali, ujue huyo hana makazi tena hapa Marekani, ameshafukuzwa. Marekani ni hatari kabisa. Watu wana pesa huku mpaka zingine wanatupa. Ndio maana wamekataza, serikali imekataza, mnapata hela nyingi alafu mnatembea kwa mguu. Tukiwaona mnatembea kwa mguu ndani, tukiwaona mnatembea kwa mguu ndani.